Mtoto wa huyu mama ndiye alikuwa anaungana na huyu mwizi wa nyumba. Leo anajileta. Biashara nzima ya
Fukuza kabisa. Kumbe ndo anakuja leo baada ya kusikia.
Yaani nitamuua live kabisa.
Nakupasua mimi wewe.
Patrick Balilemwa mtoto wa Ponsiani. Huyu hata uhusiani wala sio ndugu yetu.
Mkata mguu hao.
Sikiliza, kumpongeza mamangu mzazi kwa kesi ambayo ilichukua miaka 21. Lakini leo nimepigwa nyumbani na nilitegemea nitamkuta hata mkuu wa mkoa ajaribu kutusaidia, lakini imekuwa ni tatizo na ninashangaa sana, nimepigwa kiasi kwamba sasa hivi nashangaa, najisikia sio vizuri. Mama mwenyewe kashangaa, analia ndani, nimetoka ndani analia, kisa nimepigwa na bwana mdogo ambaye ananifuata mara nne bila tatizo lolote, na mimi ni mtoto wa kuzaliwa, sio wa nje, wa baba na mama, toka nitoke. Nimezaliwa hapa, hata ukiuliza wananzengo wananijua mwanzo mwisho. Hii kesi tunaijua wote, lakini imefikia mwisho kupongezana, imekuwa matatizo, nashindwa kuelewa tatizo linatoka wapi. Kwani mimi sio mtoto wa mzee Ponsiani? Mimi ni mtoto wa Ponsiani Balilemwa. Nimekuja kumpongeza mamangu na nilitegemea nitamkuta hata mkuu wa mkoa nijaribu kumueleza, kwa sababu kuna shida ndani ya familia, lakini kwa tatizo hili, kwa sababu ameweza kutusaidia, angeweza kutusaidia zaidi ndani ya familia. Kuna shida ambayo inatakiwa tuimalize, ambayo haina maana kabisa, ni tatizo ambalo halieleweki. Leo hii mimi napigwa kuja kumpongeza mamangu kwa ushindi tuliopata, tumesumbuka miaka 21. Huyu ni mdogo, sisi tushapambana na hii kesi mwanzo mwisho.
Wewe ni mama yako mzazi?
Mama mzazi, baba mmoja, na walionipiga ni ndugu zangu kutoka nitoke, na nyonya na nyonya. Na huyu anafanywa matukio kama haya. Ni kisa gani kimetokea? Sielewi. Mpaka sasa hivi nashindwa kujua. Nimepigiwa simu toka mbali kuja kumpongeza mamangu, na kuja nyumbani napigwa kama jambazi, nachaniwa nguo na kijana mdogo ananifuata mara nne. Na nitegemea kwamba atamkuta hapa nimweleze hii picha ione. Tumesaidiwa kutoka kwenye tatizo, lakini kuna tatizo ndani ambalo linatakiwa liishe ndani ya familia.
Ushirikiano wako na wanafamilia ulikuwaje?
Ushirikiano ni mkubwa kwa sababu hii kesi ina miaka karibu 20 kitu, 21 kama sikosei. Nikiwa nyumbani mimi nimetoka, nimeanza maisha yangu, nikamwacha mama akiwa hapa. Toka nyumba inabomolewa na mambo ya chinga riziki mbise. Tuko hapa tunapambana. Leo hii nimetoka, nimeanza maisha yangu, tunaendelea kama kawaida. Imetokea shida ndogo ndogo, tunakuja kuleteana shida. Tatizo nini?
Yaani nitamuua live kabisa.
Kijana wa Bi Pulkeria Ponsian Petro Balilemwa wa mwisho, ambaye nimeishi na mama yangu katika mataabiko makubwa sana takriban miaka 21. Nashangaa leo mtu anatokea asipojulikana anakuja kunivamia kwenye shughuli yangu. Shukrani ni nyingi sana juu ya Mheshimiwa Rais. Cha kwanza, Mheshimiwa Rais ni role model wangu John Joseph Pombe Magufuli. Nashukuru sana juu ya jitihada zake ambazo zinaendelea kufanyika juu ya wananchi wanyonge, especially wajane. Namshukuru sana na nitaendelea kumshukuru kwa kile alichonifanyia. Kaitengeneza historia yangu ambayo leo nilikuwa naitamani niione na niishi. Namshukuru Mungu juu ya kile alichonifanyia mimi na mama yangu.